Kwa majina naitwa Filibeta Mwinuka, natokea Buza.
Ndio.
Nimekuja kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndio Filibeta.
Mimi nilikuwa naanguka kifafa kwa miaka 5.
Ndio.
Tumehangaika kwa waganga, mahospitali, ilishindikana.
Kwa miaka 5.
Ndio.
Aha.
Lakini jirani yangu akanambia, mmehangaika sana, twendeni kwa Mwamposa Kawe.
Ndio.
Sikukataa, nilikuja hapa.
Aha.
Mwaka jana mwezi wa 9 nikaa nahudhuria hapa maombi yote. Lakini mwezi wa kwanza nilikuja hapa kula keki ya upako.
Mwezi wa kwanza ukala keki.
Ndio. Nimekula keki ya upako nikawa naumwa sana tumbo.
Ndio.
Nikafika nyumbani.
Ulipokula keki ya upako tumbo likaanza kuuma.
Ndio.
Aha.
Lakini nilipofika nyumbani tumbo lilikuwa linaniuma sana, nikawa nakunywa maji na mafuta.
Ndio.
Siku ya Jumatatu
Ndio.
tumbo likawa linaniuma majira ya saa 4, nikawa nakunywa chai.
Aha.
Nilipomaliza kunywa ile chai nikasikia vibaya sana, nikakumbuka kwenye pochi niliacha keki ya upako. Nikaenda kuchukua ile keki nikala, nikachukua na mafuta kichupa kimoja na kingine nusu nikanywa.
Ndio.
Baada hapo nikasikia kutapika, nikatapika tandu.
Ukatapika kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Tandu. Ndio huyo hapo.
Na alikuwa mzima kabisa.
Alikuwa anatembea.
Ndio, nikamwita jirani yangu aje kushuhudia.
Jirani yako yuko wapi?
Yuko pale, Mama Doto njoo.
Mwambie aje, mwambie aje. Pigieni Yesu makofi. Binti, hebu tuambie, kile cheupe juu ya tandu ni nini?
Ni matapishi, nilikuwa nakula ubwabwa.
Oh, ni ubwabwa uko juu ya tandu.
Ndio.
Ulikula ubwabwa siku hiyo?
Ndio.
Mama, huyo alikuita alipotapika tandu. Wewe ndio ulimwambia aje hapa?
Mimi ndo niliomwambia aje hapa.
Wakati ametapika tandu ulikuwa ni jirani yake pale pale.
Wakati anatapika tandu, yani nyumba kama jirani kutoka kwake hadi kwangu.
Akaja kuita.
Akaja akaniita.
Ukaona nini?
Nilivyoenda nikamwona kama mtu kanyong'onyea, nikamwambia kwani vipi? Akasema nimetapika tandu. Nikamuuliza yuko wapi? Akasema yuko bafuni.
Aha.
Ikabidi niingie mpaka bafuni kwenda kule ule tandu nikamuona, yani alishaishia ila amebakia sehemu ndogo kama anajitikisa tikisa.
Aha. Hana nguvu.
Hana nguvu, alishakufa.
Na juu ya kile cheupe ni nini?
Kile cheupe ni matapishi ambapo alikuwa amekula vitumbua asubuhi.
Vitumbua asubuhi. Yeye amesema alikula pia na wali. Ha?
Nilikula wali na vitumbua.
Na hao vitumbua ni wali pia unajua. Asubuhi alikula vitumbua.
Ndio.
Saa hiyo alitapika ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kama milango ya saa 4.
Saa 4. Mama umefurahi? Dada umefurahi?
Nimefurahi sana.
Sasa ulisema ulikuwa na kifafa miaka mingapi?
5.
Mama, huyu binti unamfahamu?
Huyu binti ni jirani yangu.
Ulijua ana kifafa ukujua?
Nilijua ana kifafa lakini nikamshauri
Alikuwa anaangukaje?
be.
Alikuwa anaangukaje kifafa?
Yaani yeye alikuwa anaanguka muda wote tu anajitupa chini.
Anaanguka. Okay. Sasa ukamwambiaje?
Mimi nikamshauri kwa sababu mimi naenda kwa Mwamposa, tufuatane twende.
Aha.
Ndio ikabidi aje.
Akubisha.
Akubisha.
Haya. Binti, baada ya kutapika tandu nini kimetokea kwenye kifafa chako ulichokuwa?
Nimepona, sijaanguka tena.
Haujaanguka tena.
Ndio.
Watu wanaona anaanguka. Mlienda kwa waganga?
Sana.
Nani alikupeleka?
Nilikuwa naenda na baba na mama.
Wako wapi?
Hawapo hapo, hawapo mkoani.
Walikuwa kupeleka kwa waganga, walilipa nini? Walipeleka nini?
Walikuwa nalipa mpaka mbuzi, mwishoni mpaka wakafilisika.
Kwa sababu ya kifafa.
Ndio, mpaka nikabaki nimekaa kwa mganga nasubiria mpaka hela zije.
Yaani ulishikiliwa kwa mganga mpaka hela zilipwe.
Ndio.
Unaweza ukaona mambo yalivyo, hajapona lakini ameshikiliwa. Uliposhikiliwa kwa mganga ulikuwa unafanyishwa kazi
Ndio.
ili hela walipe ndio utoke.
Ndio.
Haya. Sasa wazazi wako umewaambia umepona?
Nimeambia nimepona, nimefurahi sana.
Wamefurahi.
Ndio.
Ulikuwa unaanguka kwa siku mara ngapi au kwa mwezi?
Kwa mwezi mara 2.
Kwa mwezi mara 2.
Ndio.
Tangu umekuja hapa ulipotapika tandu ulikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa kwanza.
Ndio.
Mpaka leo hujaanguka tena.
Ndio, sijaanguka.
Umefurahi binti?
Nimefurahi sana.
Umeolewa?
Bado.
Sasa utaolewa vizuri. Unasoma au?
Hapana.
Haya. Sasa angeolewa na kifafa, unategemea nini kwenye ndoa yake? Kuna furaha? Eh? Na wakati mwingine hilo tandu connection iliyowekwa, amefungwa kuolewa, amefungwa kufanikiwa, wazazi imewafilisi. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kumponya binti huyu, utukufu ni wako. Giza limeharibiwa na laana imeharibiwa.